Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, Mungu ambaye ametupa neema jioni ya leo, si kwa sababu ya akili zetu wala ujanja wetu, bali ni Mungu ambaye ameashiria kibali kwetu kufika mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda hata kutupa jioni ya leo ni neema tu. Wengi wangelitamani wangelifika maeneo haya, lakini hawajapata neema. Lakini sisi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali kuiona jioni ya leo. Ametupa kibali kuiona jioni ya leo. Lazima tumwambie Mungu asante na kumtukuza. Lakini kwa kipindi hiki cha maombi cha jioni ya leo tutakuwa na somo linalopatikana kutoka kile kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Lakini kichwa cha somo kwamba usikubali kutengwa na uso wa Mungu. Usikubali kutengwa na uso wa Mungu kwa namna yoyote ile. Yako mambo mengi ambayo yanasababisha mwanadamu aweze kutengana na Mungu au aweze kujitenga yeye mwenyewe kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanamfanya mtu automatically ajitenge yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kutengwa na uso wa Mungu, kwa sababu tukitengwa na uso wa Mungu ni hatari sana katika ulimwengu wa roho na ni hatari sana katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye kiongozi wa maisha yetu. Tukitengwa na yeye, ni nani atakayeweza kutusaidia? Jibu ni hakuna. Jibu ni hakuna. Hivyo wana wa Mungu, tusikubali kutengwa na uso wa Mungu, maana tukitengwa na uso wa Mungu ni hatari katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu ngoja kwanza tusome haya maandiko. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Neno la Bwana nasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuuliza hapa, ni nani atakayejitenga na upendo wa Kristo? Mungu wetu wa mbinguni alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe msalabani, na malengo makuu ya kufa msalabani ni kwa ajili ya kuja kutukomboa, kuja kutuokoa kutoka kwenye dhambi ambazo tumezifanya, mateso ambayo tunayapitia. Huo ni upendo mkubwa wa namna gani ambao Mungu mwenyewe aliamua kumpenda mwanadamu hata akamtuma mwana wake wa pekee ajitoe kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa neno linasema, ni nani atakaye kutenga na upendo wa Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Je, dhiki? Je, njaa? Je, taabu na mambo mengine ambazo ni misukosuko au changamoto ambazo mwanadamu anakabiliana nazo, je, hizo ndio zikufanye wewe umwache Mungu? Majaribu yanayokuja kwenye maisha yako, hayo majaribu ya kufanya wewe umwache Mungu. Au wakati mwingine unapitia kwenye janga la njaa, hiyo njaa ulionayo kwenye familia ikufanya wewe ujitenge na uso wa Mungu. Au watu wanakusema sana kila itwapo leo mitaani watu wanakusema. Je, maneno ya watu wakutenge na uso wa Mungu? Wakatisha tamaa wamekuwa ni wengi kwenye huduma. Je, hawa wakatisha tamaa wakutenge wewe na uso wa Mungu? Jibu linakuja hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa jibu ni hapana, ni kusimama katika kumtumikia Mungu bila kurudi nyuma, bali ni kusonga Mbele, hata kama tunapitia changamoto mbalimbali, hata kama tunapitia kwenye magonjwa, hata tunapitia kwenye changamoto mbalimbali, hata kama tunapitia kwenye jaribu, hakuna kumwacha nani? Mungu. Ni kwenda naye moja kwa moja, ni kunyoka naye mazima, hamna kurudi nyuma. Hata kama watasema, hata kama watakuteta, hata kama watakuvevesha, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele, kwa sababu msemaji wa mwisho ni Mungu mwenyewe. Amina. Yaani yeye ndiyo msemaji uzuri wake, yeye ndiye msemaji wa mwisho, ndiye anayejua hatima ya maisha yangu, sio mwanadamu. Hata kama mwanadamu atanishambulia, ninaye Yesu ambaye huyu ndiye aliyeniokoa msalabani, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwenye utume ziko changamoto nyingi sana kwenye huduma hii ya kumtumikia Mungu. Changamoto ni nyingi, lazima zitakuja tena kubwa na kubwa, na wakati mwingine watu wa ndani mwako shetani anaweza kuwatumia ili kusudi uanguke kwenye huduma. Lakini ukijua neema yake, tukitambua thamani ya upendo wa Mungu kwetu, hatuna budi kukata tamaa. Ni kusonga wapi? Mbele. Hata kama atasema mnajifanya sana mnaenda ibadani, mnajifanya sana labda mnaomba, mnajifanya sana nyinyi Wakristo. Hapana, hayo ni maneno ya wanadamu, kwa sababu wameumbiwa ulimi. Wacha waseme, wapumue. Bwana Yesu asifiwe. Wacha waseme, lakini wewe unabaki unasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu mtumishi wa Mungu alipitia kwenye changamoto ya jaribu, na jaribu lenyewe Mungu aliruhusu ajaribiwe, lakini ndani ya lile jaribu mke wa ndani anamwambia mume wake kwamba wewe Ayubu unateseka namna hiyo, ni Mungu wa namna gani anayekupitisha kwenye mambo hayo? Sio umwache tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu likamwambia, wewe wafananishwa sawa na wanawake nani? Wapumbavu. Tumwache Mungu tuwasikilize wanadamu, tumwache Mungu tufanye mambo yetu. Ayubu hakukubali, alisimama kwa sababu alijua thamani ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa Mungu atusaidie sana wana wa Mungu, tusimame imara kwenye huduma, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekupa cha thamani sana ndani ya moyo wako, na Mungu pia ana kusudi na wewe, ana kusudi kwa sababu amekupa kitu umekibeba, na hicho kitu ambacho umekibeba lazima kifanye kazi chini ya dunia hii. Na siku zote wenye vitu hivyo wanapigwa mawe sana, wanashambuliwa sana, lakini dawa iliyo njema ni kusimama, kuendelea kusonga mbele bila kusikiliza maneno. Watasema yatatokea kwenye masikio, lakini wewe bado unaendelea na Mungu wako, unamtumikia Mungu wako. Mwisho wa siku Mungu atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo, wana wa Mungu, tu tumejifunza kwamba tusikubali kutengwa na uso wa Mungu, tusikubali kutengwa na uso wa Mungu kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Ni kusimama kidete kumwambia Mungu kwamba Mungu tunahitaji. Na jioni ya leo tumekusanyika mahali hapa, lazima tumwambie Mungu misukosuko na changamoto ambayo inainuka kwenye huduma zetu, lazima tuzime mishale. Bwana Yesu asifiwe sana. Misukosuko inayoibuka kwenye kanisa ni lazima tuzime mishale. Watu ambao hawapendi ibada shetani watumia, lazima tuzime hizo roho za adui ambazo zinafanya watu wasipende ibada. Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mungu ametupa mamlaka makubwa sana na makuu, lazima tuyatumie hayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe, ili kuhakikisha kwamba shughuli ya Mungu inasonga mbele, ili kuhakikisha kwamba shughuli ya Yesu inasonga mbele katika mji wetu huu wa Usolanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amekuleta ana kusudi. Mungu amekuweka ana kusudi. Kuna kitu Mungu anatamani kifanyike.
Kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hawaumbi watu kwa bahati mbaya, na huwa hawapeleki mahali kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unaweza ukajidharau kwamba hivi, kwa nini Mungu amenileta hapa? Unaweza ukajichukulia poa tu, unaweza ukajichukulia poa tu. Kumbe Mungu yeye amekuchukulia kwamba wewe ni mtu mzito wa kwenda kufanya operation mahali ili watu waweze kufunguliwa, ili watu waweze kuokolewa. Ni wewe Mungu amekuleta. Bwana Yesu asifiwe. Tukitambua hiyo thamani ya Mungu kwamba Mungu ametuleta kwa makusudi, ni lazima tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tusimame imara, tuhakikishe kwamba kusudi la Mungu linasonga mbele. Tuombe. Mfalme wa amani, mwaminifu, Muumba mbingu na nchi, ninakuja mbele zako Jehova. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu umeachilia kwetu jioni ya leo. Baba, endelea kusema nasi Bwana, wakati ambao tunakwenda kuingia kwenye maombi Bwana, ukasimame mwenyewe Jehova, ukashughulike mwenyewe Jehova, maana neno lako linasema ni nani atakayetutenga na upendo wako Yesu? Jibu ni hapana, kwa sababu wewe ndiye msemaji wa mwisho, kwa sababu wewe ndiyo final say. Tunakuja mbele zako Bwana kwa ujasiri na imani kubwa Bwana, tunaamini ya kwamba Mungu jioni ya leo unakwenda kufanya njia pasipo njia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen.